Kila mmoja anahitaji furaha katika nafasi yake. Huu sasa ni wakati wa wakulima.
Hali ilivyo kabla na matarajio yetu pale skimu itakapokuwa tayari ikoje?
Tunashukuru kupitia ushirikiano wa viongozi wetu, kwa maana maafisa kilimo na baadhi ya viongozi wa serikali, wao wanakuja kwa ajili ya kututembelea, kutupa elimu, na wakulima kwa kiwango kikubwa wanahamasika kuwa na kilimo cha umwagiliaji.
Tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka ni siku ambayo imetengwa kwa ajili ya wakulima kutathmini, kufurahia na kujifunza mbinu mpya za kilimo.
Karibu sana kiongozi, karibu kwenye banda la mjini Newala.
Hapana, kuna asali zingine zinachemshwa. Ndio. Zinachemshwa.
Sisi tumeanza na mafuta ya karanga. Ni mafuta ya karanga, sisi ni wakulima wa karanga. Kwa hiyo tulivyolima karanga zetu tumetengeneza mafuta haya hapa. Mafuta ambayo ashindwi mtu kula. Lakini pia tukalima uyoga. Uyoga tumetengeneza lishe kupitia uyoga. Lengo kubwa ni kuwarudisha watu kwenye kemikali, watu wawe wanakula vyakula vya asili na wanapona kupitia vyakula vya asili.
Matumizi, kitu cha kwanza wenyewe wameshatoa maelezo kwenye chupa humo, na sio wenyewe pia tunawafundisha kidogo. Tunawaelekeza pima cc ngapi kwa lita ngapi, pima cc ngapi kwa lita ngapi.
Nina miti ambayo inaondoa matatizo ya gesi tumboni. Kwanza yenyewe ina ladha tatu. Inaondoa gesi tumboni, ladha ya uchungu inaondoa mshipa, ladha ya pili ni ladha ya sukari ya taste coffee inaondoa gesi tumboni, ladha ya tatu ni ladha ya sukari. Hiyo ladha ya sukari ina tiba ya kuongeza nguvu ya kiume.
Mikoa ya Lindi na Mtwara imetengeneza kanda ya kusini ya maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya Ngongo hapa Lindi.
Kwa mita moja square tunashauri kama samaki ambao ni jinsia mbili tofauti tuweze kuwaweka samaki 6 kwa kila mita moja square, ambapo katika hao samaki 6 wanne ni majike na wawili ni madume. Lakini kama ni jinsia moja, yani tunasema monosex, unaweza ukaweka samaki mpaka 8 au 10 kwenye mita moja square.
Mashine ambayo inatumika kusagia unga wa korosho au unga wa karanga. Unatumia mkono huu, unaisaga, unaizungusha. Unga wake unakuja unatokea hapa. Kwa hiyo unakinga hapa unga wake.
Halmashauri ya mji Newala yenye kata 16, wakazi wake asili yao ni kilimo na hata uchumi wao unategemea kilimo. Mkuu wa wilaya Newala anafurahishwa na elimu aliyoipata na mbinu zilizoelekezwa mahala hapa na wakulima na wajasiriamali waliojitokeza kwenye maonyesho haya.
Hata mimi yako mambo nimejifunza hapa. Kesho ukiniona nafoka jukwani ni kwa sababu ya elimu niliyokwisha ipata hapa. Hii inaonyesha bado iko haja ya kupiga hatua moja mbele zaidi. Kwa wilaya ya Newala, katika hatua ya mwanzo tunalazimika kuweka mashamba darasa katika kila eneo. Na hii imenionyesha kwamba wakulima wengi tulionao kule Newala bado wana kilimo cha mazoea. Kwa hiyo lazima tuwaongoze wananchi kuacha kilimo cha mazoea waje kwenye kilimo cha kisasa cha utaalamu ambacho wataalamu watatuelekeza na sisi tutaweza kujua wapi mazao gani yanastawi kwa ushahidi wa mashamba darasa yaliyopo. Kwa hiyo jukumu letu la sasa ni kuimarisha mashamba darasa. Lakini bado iko fikra kichwani mwangu kwamba siku zijazo lazima tuwe na kituo kama hiki cha kufanya maonyesho ya kilimo na biashara katika eneo letu la mji wa Newala ambalo litafanya wananchi wengi zaidi waweze kuhudhuria maonyesho hayo.
Halmashauri ya mji Newala inazo skimu za umwagiliaji katika bonde la mto Ruvuma, skimu ya Chikwedu Chipamanda pamoja na Lipeleng'enye ambazo bado hazijatumika kisawasawa. Na hapa mwenyekiti wa halmashauri hii Mheshimiwa Yusufu Kateule analo neno kwa wakulima.
Kumbusha wakulima wenzangu waliopo kwenye skimu ile ya Chikwedu Chipamanda, Lipeleng'enye na kule Changa kwenda Mapili kwamba hapa kwenye mabanda yetu ya Nane Nane halmashauri ya mji Newala tumeweka kitalo kinachoonyesha namna mpunga unavyopandwa, unavyopaliliwa, unavyowekwa mbolea, namna ya kuufanya ukae katika hali nzuri, lakini mazao mengine ya nyanya, cabbage, bilingani, tunajua hayo yanalimwa.
Lakini hatulimi kisasa. Ili tuvune kwa tija, tupate fedha za kutosha, ni vizuri wakaja kujifunza hapa, na wakikosa muda wa kujifunza hapa wakutane na wataalamu kule waliko, ile skimu iweze kutumika. Lakini lingine la kuwasihi wenzangu, skimu ile ni kubwa, lakini inaonekana ni kama haitumiki. Ninawasihi walionayo waitumie, na wale ambao hawana vipande mle waruhusu kukodisha kwa bei rafiki, ili skimu ile itumike. Tatizo la njaa Newala, hasa kwenye mchele, tatizo la mboga mboga linakuja kwisha kama ile skimu itatumika vizuri.
Wakulima wengi wanayo mazoea ya kutumia mbegu na mazao ambayo ni kama wamerithi. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Newala, ndugu Geoffrey Mnauye, yeye analo neno kwa wakulima, akiwataka wakulima hawa kuhakikisha wanatumia maonyesho haya vizuri katika kujifunza kupitia taasisi zinazofanya tafiti za mbegu pamoja na mazao.
Mimi nitoe rai kwa wakulima wote, kwanza wa mji Newala, halmashauri yetu ya mji Newala, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi pamoja na maeneo ya jirani. Katika viwanja hivi vya Ngongo hapa katika manispaa ya Lindi tuna banda la utafiti wa mazao ya kilimo. Sasa nitoe rai wananchi mbalimbali wafike kwenye mabanda kwanza haya ya taasisi zikiwemo halmashauri kuona mambo mbalimbali yanayofanyika, lakini wafike kwenye banda lile wapate elimu ya tafiti mbalimbali zinazofanyika kwenye ukanda huu wa kusini. Kuna tafiti za mbegu za mazao mbalimbali ambazo zinafaa kwenye ukanda huu wetu wa kusini kuliko zitakazotoa mazao bora kuliko mbegu zile za asili ambazo tumezoea kulima. Kwa hiyo rai yangu wakulima kanda ya kusini, mikoa hasa ya Lindi na Mtwara, nawakaribisha sana kwenye viwanja hivi vya Nane Nane vilivyopo Ngongo katika manispaa ya Lindi, waje wajionee fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kilimo na pamoja na ufugaji. Asante sana.
Kauli mbiu ya mwaka huu katika maonyesho haya ya Nane Nane yalizingatia utawala bora kwa kuhimiza wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Katika kuhakikisha jamii inahamasika katika uandikishaji na upigaji wa kura serikali za mitaa, tumeweza kuandaa na utoaji wa elimu kupitia vipeperushi, vile vile mikutano mikuu ya vijiji na mitaa, kuna kuona jinsi gani jamii kama jamii inawafikishia ujumbe. Na hapa mbele yetu kuna hii bango kituturi ambacho tunatumia kama ni faragha ya mpiga kura kumchagua yule mtu ambaye anamhitaji. Na hapa kuna sample ya masanduku ambayo tutatumia katika siku ya uchaguzi. Na zoezi itakuwa naona itakuwa inaanza mwezi wa 11 katika zoezi la upigaji wa kura, na uandikishaji utakuwa ni mwezi wa 10. Karibu sana.